Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea taarifa maalum kuhusu utunzaji wa mazingira. Karibu tuandamane hadi mwisho. Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imetangaza mpango wa kuwatunuku watu binafsi na miji inayojitolea kwa dhati kudumisha usafi.
Kazi anafanya, lakini ikipita kwa digestive system ya mnyama.
Miji ya Taveta, Wundanyi, Mwatate na Voi itashiriki katika ushindani huu.
We are going to set an award system ya kuangalia ule mji ambao ni msafi zaidi katika hii kaunti ya Taita Taveta. Na tunataka kusema hivi, we are setting aside 1 million. Mwasikira? 1 million ambayo itatumika kwa award system, ambapo mji ule utakuwa umekuwa number 1. Hizo CBO zake hizo watashindania zawadi ya kwanza nusu milioni, 500,000. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Runner up ambaye atakuwa amefika number 2 atapata 300,000. Na runner up yule wa mwisho atapata 200.
Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, naibu gavana Christine Kilalo alisema kuwa mashindano haya yanalenga kuwahamasisha wakazi wote kushiriki kikamilifu katika kudumisha usafi.
Ile balance kwa hiyo 1 billion sasa, director watatengeza vigezo iende kwa effort, individual effort ambapo zimefanyika katika kuleta mabadiliko. Tunataka tuone mabadiliko ya taka zinasimamiwa vizuri, na ili kuangamiza mambo ya plastic pollution, hiyo ndio njia tunataka tutembee. Dikie dibadilike. Tukiwa tunakuja hapa siku ingine tusizungumze mambo ya plastiki. Hiyo siku tunakuja kuzungumzia mambo ya kuadhimisha siku ya mazingira, tusizungumze plastiki. Tuseme sasa sisi tunaongea plastiki ya nini? Taita Taveta hatuonagi plastiki. Na inawezekana, ama mnaona haiwezekani? Si inawezekana. Tuondoe plastiki kabisa, ni matendo yetu tu. Alafu tuongee juu ya mambo mengine ambayo yako more complex.
Kilalo amewataka wananchi kubadilisha mitazamo yao kuhusu usafi, akisisitiza kuwa usafi ni jambo nyeti na la msingi katika maisha ya kila siku.
Tukitoka kwa miji tutaenda katika zile tauni zetu za nyanjani. Lakini mwaka huu acheni tuone. That is a challenge. Ni kina nani wako tayari kutake hiyo challenge? Unajua tukija na kama hatujaona mabadiliko, pesa yangu inabaki tu. Kama mtataka hiyo 1 million ingie kwenu huko, Kwa hiyo manispaa na watu wake wale wameshughulika, ni tufanye bidii tuone mabadiliko.
Aidha, wanafunzi kutoka shule ya msingi, sekondari na vyuo wanahusishwa katika shughuli za usafi ndani ya taasisi zao.
Na programs nyingi kwa mashule, tunatembelea mashule kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu uhifadhi wa mazingira na rasilimali zetu, na pia tuko na miradi kama vile kwa jamii kupitia kwa mikutano ya baraza na mikutano mingine na workshops kuweza kuelimisha kuhusu uhifadhi wa mazingira yetu.
Utunzaji wa mazingira unahusisha upandaji wa miti, uhifadhi wa vyanzo vya maji na ushirikiano wa wadau mbalimbali kuunda sera na sheria za kulinda mazingira yetu. Mapema wakazi wa Mwatate walijitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la usafi wa mji, wakishirikiana na viongozi wa eneo hilo pamoja na maafisa wa kaunti. Bendi ya shule ya upili ya Kenyatta iliungana na wananchi kwa muziki, ikiambatana nao kutoka mwanzo hadi mwisho Wa shughuli hiyo. Hili ni funzo kwamba kwa pamoja tunaweza kuifanya Taita Taveta kuwa safi,
Manake ninaamini kabisa hii 2024 to 2020
yenye afya na rafiki kwa mazingira.
Na Taita Taveta. Kweli si kweli?
Usafi ni jukumu letu sote. Kwa heri na Mungu akubariki.
Ukipokea, you can take it back please.